Kocha mpya ndani ya Young Africans tayari ameshapatikana. Nikasema ndugu yangu nikutafute nipate zile za ndani, ni kocha gani huyo kutoka nchi gani ambaye anakuja kuandika historia tena ndani ya Young Africans kama ambavyo walifanya wakina Nabi, lakini pia walifanya makocha kadhaa ambao walipita hapa katikati. Anakuja kuifanya vipi Yanga kazi na ni kocha kutoka wapi kaka?
Nikwambie kitu kimoja, wewe mwandishi wa habari na wafuatiliaji wote wanaotazama muda huu, swala la kocha Dar es Salaam Young Africans Sports Club, viongozi wameweka usiri sana, wameweka usiri sana swala la ukocha kwamba mkocha pia tunamsajili msimu huu, lakini kama walivyosema kwamba mimi naweza nikakupa zile za ndani za ndani bwana, bila kuficha, bila kumuuna maneno, bila kupepesa macho, kocha tulionaye sasa hivi ni bonge la kocha, na ninaposema tayari kasha saini, yupo ndani ya Tanzania. Alibaki kupitia ripoti ya kocha ya mwisho ambaye ni Hamdi tulioachana naye hivi juzi kwamba ndo alikuwa anamalizia kwa ajili ya kutangazwa, lakini kocha
Inaelezwa kwamba kuna makocha hapa katikati mlikuwa mnawataka makocha wakubwa, lakini wameikataa Yanga, wanakwambia hawawezi kwenda kufundisha timu ambayo ina majivuno. Kuna Mukwana yule ambaye aliwahi kuifundisha Wydad, Mamelodi ni mtaka, lakini pia Ibenge amewachomelea, ametimkia Azam. Kwa hiyo kuna baadhi ya makocha ambao wameikataa Yanga, inaelezwa hivyo. Huyu ambaye mmempata sasa hivi anaambiwa kwa ni kocha wa kawaida sana.
Kwanza ndugu mwandishi, nikwambia kitu kimoja. Hiyo kauli kwanza ya kusema kwamba kuna makocha mlikuwa mnawahitaji alafu wameikataa Yanga, sisi tuna majivuno, sijui tunatoa hela ndogo, hiyo kauli kwanza ifute na kuhakikishia hilo kwamba sisi, yani nikwambia kitu kimoja, huu sio ushabiki, sio upenzi na siongea unazi. Yani Yanga sasa hivi ilipofikia hakuna kocha yeyote duniani, sio Afrika, duniani tutakayemhitaji tukamkosa. Hilo kwanza ulifahamu, hilo cha kwanza. Na hakuna mchezaji yeyote tutakayemhitaji duniani, sio Tanzania au sio Afrika, duniani tukamkosa. Yaani viongozi wa Yanga au wanachama wa Yanga wakisema viongozi wetu tunamhitaji mchezaji fulani popote alipo, tunataka aje kuchezea Yanga msimu huu, kivyo vyote, kivyo vyote atakuja kucheza.
Ah, wewe bwana Eh?
Kwa hiyo kwanza na kuonya au na kuhasa hiyo kauli yako kwanza ya kusema kwamba yaani kocha, yaani ndugu mwandishi, makocha wote uliowataja ni wa bara la Afrika. Hivi niambie sasa hivi Yanga ilivyo, nisikilize kwanza, yaani sasa hivi Yanga ilivyo, kocha gani anaweza kaka pale akamwambia injinia, mimi sitaki kuja kuifundisha hiyo timu?
Taarifa zimesema umeichomelea Yanga,
Niambie kocha gani? Sitaki kuja kuifundisha timu ya Yanga. Hakuna kitu kama hicho.
taarifa zinasema hivyo,
Ni labda kidogo ungesema bwana, mmeweka hela ndogo Azam, wamekuzidi kete kidogo, sawa.
lakini mlikuwa mmemtaka Ibenge, eh?
Hapana, Ibenge sisi hatukuwa tumtaki, na ipo sababu ya ndani kabisa, siwezi nikaisema hapa mbele ya hadhara, baadaye nitakueleza.
Mkwenda yule mtaka Mkwenda wamekumoa
Na kuambia vipi huyo Ibenge sisi kweli kwa tumhitaji, lakini ipo sababu viongozi wa Yanga wakaona haina haja tukampitia kushoto. Na nikupe siri kabisa ya ndani kabisa pia, kuja kusajili Azam ni kama, yani kwanza kule cha kwanza kama uko juu anapewa mshahara mdogo mno, kwa sababu Yanga tulimhitaji alafu tukala kushoto.
We mwananchi, Azam ya mzee Bakhresa, Yusuf Bakhresa, mtoto wa Bakhresa ambaye anaimiliki, ampe mshahara mdogo Ibenge.
Tulipokula kushoto, nisikilize, nisikilize, sikiliza kwanza, si ndio basi nakueleza mimi, wewe taarifa uzifahamu, ndio maana nakueleza ni kwamba sisi kwetu tulikuwa na mpango na Ibenge wa kumchukua kabisa aje kuifundisha Yanga, lakini baadaye kuna sababu hiyo sasa nikaisema hapa mbele ya maiki. Tuliona kwamba huyu kwa sababu kile alichokifanya kile kile, tukamwacha hivi, tukapita hivi, tulipopita hivi yeye sasa ili kwamba aonekane kwamba sisi kwamba tumba vipi, yani kama hatukomoa, ndo akaenda Azam kwa mshahara finyu mdogo. Hata nikueleza hapa utaona sio kweli, lakini ndio ukweli ulivyo.
Lakini kocha mpya mmempata.
Tayari tushampata kocha mpya, tayari tushampata, na hapa napoongea yupo Avic Town, yupo Avic Town, ametulia, yupo Avic Town.
Eh?
Hakuna mwandishi wa habari yeyote aliyomuona wala anayemjua, kwa sababu swala la ukocha safari Yanga tumefanya usiri mkubwa sana, au wamefanya usiri mkubwa sana viongozi wetu.